Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kukuamsha kwa asubuhi ya leo. Huwa ninakukumbusha ya kwamba hata kama umeweza kuamka ukiwa wapi, ukiwa katika maeneo yapi, wengine wanaweza kuwa wanatutazama wakiwa katika hospitali, ukiwa unapitia hali ngumu, ukiwa unaumwa, huwa ninakwambia ya kwamba mshukuru tu Mwenyezi Mungu maana ameweza kukubariki na uo uhai, na uweze kuendelea na kumuomba ukiamini na ukijua ya kwamba katika shida zote ambazo unaweza kuwa unapitia, katika changamoto zote ambazo unaweza kuwa unapitia, Mungu yote anayajua na Mungu yuko tayari kuweza kukubariki na kuweza na kukutendea. Endelea tu na kuamini na usisahau kwamba Mungu anakupenda. Basi ni asubuhi njema ambayo ninakukaribisha katika hiki kipindi ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Esther Kituva akaweze kuendelea na pia kutuongezea matumaini katika maisha ambayo huwa tunaishi katika huu ulimwengu. Karibu tubarikiwe pamoja.
Tunashukuru Mungu tena mtazamaji wangu kwa siku ingine ya baraka kwetu. Habari ya asubuhi. Tutalipata neno la Mungu kitabu hicho hicho cha Mathayo sura hiyo ya 5. Tutasoma mstari wa 31 na 32. Tuombe. Asanti Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba ili unene nasi kwa njia za kipekee. Kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu, tunaomba ili Mungu ufungue mioyo yetu tuweze kuelewa mapenzi yako kupitia hili neno siku ya leo. Nasi tutazidi kukushukuru na hata kulitukuza jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema hivi, Mathayo 5:31 na 32. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Nitarudia. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, sijui una wazo gani katika akili yako, katika moyo wako, katika mambo ambayo unapitia katika familia yako, sijui una wazo gani. Lakini ningependa tuachilie nene nasi, na linanena nasi juu ya kuepuka talaka. Epuka talaka. Wakati mwingine tunashuhudia mambo ambayo yanafanyika katika ndoa, visanga na sarakasi ambazo zinaendelea katika ndoa, na tunaona ya kwamba mwisho wa kila jambo wengi wanatalakiana. Na vile Biblia na asubuhi ya leo inataka kutuhimiza, na ningependa sana kuwasihi wale ambao tunamjua Mungu ili neno tulisikize kwa makini sana. Yesu anaendelea kufundisha na anaongea juu ya vile amri ya kale na amri hii katika Agano Jipya, vile Biblia inataka watu wa Mungu wakae katika Agano Jipya. Na tunaona ya kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na hiyo nafasi ya kupeana talaka. Lakini akawaambia ilikuwa ni kwa sababu wa ugumu wa mioyo yao, Musa akaona ni vyema wafanye hivyo. Na tunaona ya kwamba sio mapenzi ya Mungu watu ambao wamekaa pamoja kama mke na mume kutalakiana. Kwa maana talaka, jambo la kwanza, hufunja ama huleta uchungu wa mioyo. Talaka huleta shida ama inacause ile hali ya watoto kuwa na shida, ama kila mtu kukaa katika hali ambayo yeye afurahii. Kwa maana hakuna mtu anaingia kwa ndoa bila sababu ya kuingia kwa ndoa.
Na hakuna mtu anaingia kwa ndoa ndio atoke tena aende. Kila mtu huwa anatamani kukaa pale. Na ndio tunaona Yesu anataka kutufundisha hii Biblia, neno la Mungu linataka kutufunza. Ni vizuri sana sisi tujiangalie na tuangalie mambo ambayo yanaleta mambo ya talaka. Wengine tunasema mimi nilianza vibaya, au kuchukua nafasi ukajua ulikuwa unataka nini, ulikuwa unafikiria ukifika pale itakuwaje. Kuna maswali mengi fulani haukujiuliza. Lakini katika hiyo hali Biblia inataka kutuhimiza ni vizuri tujue ya kwamba katika kila tendo linaleta shida ama consequences, kuna mambo ambayo yatatokea. Na ndio Biblia inataka kutusaidia sisi kama wale ambao tunajua Mungu, tuweze kuheshimu ndoa zetu, tuweze kutunza ndoa zetu. Unapotoka kuenda kazi, wewe ni mwanandoa, tunza ndoa yako kwa maana ni ya maana. Hakikisha ya kwamba mambo ambayo yatakuja kwako na yanataka kukutoa katika ndoa yako, umeyafahamu mapema, umeyaelewa na uyashughulikie. Ni nini ambayo hufanya watu watalikiane? Jambo la kwanza Biblia limelisema ni uasherati. Watu ambao hawatosheki, wanatembea kila mahali. Kama ni mwanaume anatembea na wanawake ovyo ovyo, kama ni mwanamke anatembea na wanaume ovyo ovyo. Hilo jambo linafunja ndoa. Ni vizuri tulichunge sana. Wengine ni tamaa, tamaa ya pesa, tamaa ya kuwa na vitu fulani, na unatamani na unapata pale ambapo umeingia katika ndoa hauna, na unatamani kutoka ili uende ukatafute ukiwa nje ya ndoa. Ninataka kusema nini mtazamaji wangu? Ni vizuri sana tutunze maagano yetu katika ndoa zetu. Hakikisha ya kwamba unakaa kwa uvumilivu na kwa furaha katika ndoa yako. Sisemi utosheke na shida ambazo unapata pale. Hapana. Shughulikie njia nzuri, njia ya heshima. Ndio maana tuweze kutimiza neno la Mungu, tuweze kulisimamisha neno la Mungu, tuweze kuheshimu vile Mungu ameagiza. Maana kama tunatoka tunaingia tunatoka hivyo hivyo, tunaona kitabu hicho cha Malaki sura ya 2, kisoma mstari wa 14 15. Mungu alitamani sana kuwe mke na mume ili waweze kumjengea kisasi ambacho ni cha kumcha yeye. Hivyo tukiweka mambo ya talaka katikati yetu, Biblia inataka kutuhimiza ya kwamba hilo jambo alimfurahishi Mungu. Mtazamaji wangu, tuheshimiane katika ndoa, tukae katika kuaminiana ili tuweze kuepuka talaka. Furahia yule ambaye alikuoa, yule ambaye ulioa. Kaa naye kwa furaha na amani, maana Mungu hataki mambo ya talaka. Mungu afurahii. Mtazamaji wangu, Mungu akupe furaha katika ndoa yako. Najua ni nyakati ambazo shetani amechukua nafasi, ameingilia familia zetu. Ninajua kuna mtoto mahali analia kwa maana wazazi wametengana. Ni maombi yangu tuchunge na Mungu atusaidie sana. Atupe furaha, tukae kwa furaha, tukae kwa upendo, tukae kwa amani. Mambo yakiwa magumu, tujifunze kumuita Mungu kwa pamoja. Tusilaumiane katika ndoa, maana hilo lawama linaleta talaka. Kutoheshimiana kunaleta talaka. Kutopima maneno, hilo jambo linaleta talaka. Ningependa kusema nini? Tutunze mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na mapenzi ya Mungu katika ndoa zetu ni tuepuke talaka. Vumilia mwenzako, muombee, kuwa mshauri wake, kuwa mwalimu wake, kuwa kila kitu kwake, ili muweze kuvumiliana na kusaidiana. Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nasi, atatusaidia, maana hawezi nena jambo ambalo yeye hawezi litimiza. Aliliona ni vyema tuepuke talaka. Anaweza tusaidia talaka isiwepo katikati yetu. Mawazo uliokuwa nayo, kama ulikuwa na wazo la kutoka katika ndoa yako, na kusii umuulize Mungu nafasi nyingine, uweze kusimama imara na kutenda mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki mtazamaji wangu.
Na acha Mungu aingilie, kwa maana ili swala ni jambo kubwa na ni swala kubwa. Limeleta maswali, limeleta mambo mengi katika familia zetu, lakini Mungu atakusaidia na atakuwezesha. Shalom. Asante Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo ulitutia nguvu mara kwa mara. Kama vile umenena nasi tuepuke talaka. Mtazamaji wangu namweka mikononi mwako, kwa maana wengine wanapita mambo magumu na wewe mwenyewe Mungu unawaelewa. Ninawaombea kwako, naombea mtazamaji wangu kwako, ili Mungu usimame naye, umsaidie zaidi, umpe hekima na maarifa, ili jambo ambalo Mungu umetuonya lisile likafanyika kwake, bali Mungu akasimame imara, akaweze kuitunza ndoa yake, akaweze kuisimamisha, amani yako ikamtawale, furaha yako ikamjae. Asante kwa maana umetusikia, na hakika Mungu utaendelea kusimama nasi katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo jinsi ya kuepuka talaka. Epuka talaka. Uliweza kuoa, ukaweza kuolewa. Ndoa yenyewe Mungu mwenyewe ndiye aliweza kuianzisha. Na Mungu aliianzisha ili ikaweze yani ni lifetime commitment. Sio tu mnapatana leo, next year mwachane. Mungu afurahii hayo. Tumeweza kusomewa na kujua ya kwamba ni kwa sababu tu ya usherati, lakini usije ukajificha kwa usherati ili ukaweze kupata na mwingine ama kuoa na mwingine. Ndoa ni kusameheana. Yaani mnafikia wakati mnaweza kupatana tena, yani kutafuta upatanisho na kusamehana ili uhusiano wenu, relationship yenu ikaweze kuendelea vyema, ikaweze na kudumu. Mungu afurahii kabisa talaka. Epuka na tuepuke mambo ya talaka. Vumilia mwenzako, samehe mwenzako, tafuta upatanisho tena ili uhusiano wenu ukaendelee na kukua siku baada ya nyingine. Hakuna yeyote yule ambaye ni mkamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tusameheane katika maisha ya ndoa ili ndoa zetu zikaweze na kudumu, naye Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kufurahia, maana kama baba yetu, kama yeye mwanzilishi wa ndoa mwenyewe afurahii kabisa kitu ambacho kinajulikana kama talaka. Ninajua ni neno ambalo ni zito, tuendelee na kulitafakari, na Mwenyezi Mungu na Roho wake Mtakatifu ataweza kuendelea na kutusaidia ili tukaweze kuendelea na kujua jinsi ambayo tunaweza kutunza ndoa zetu ili Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kufurahia, maana hufurahishwa na ndoa ikiwa imesimama imara. Ni siku ambayo kuna wale ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, Mungu awe pamoja nanyi. Pia nawe mpenzi mtazamaji, mahali popote pale utaweza kushinda ukiwa Mungu awe pamoja nawe na neema ya Mwenyezi Mungu ikakutoshe. Bye bye.